Sisi kama jumuiya ya wazazi wilaya ya Meru bado tunaendelea na ziara yetu katika kata kwa kata kuzunguka wilaya nzima ya Meru, na leo tunashughulikia masuala ya mazingira. Katika taarifa tunazoendelea kuzikusanya ndani ya wilaya, tulipata taarifa kwamba hapa mazingira yanaharibika sana. Basi tulichukua jukumu la kuja kutembelea hili eneo na kuja kujionea kwa macho, lakini kweli tumekuta mazingira yameharibika sana. Kwa hapo ukiangalia ni kama kitu cha kawaida, lakini ukiingia ndani kuna zaidi ya mita 50, lakini vile vile upana wake kuna zaidi ya mita 37. Zote hizo ni watu wamechimba na kwa ajili ya kuweza kufyatua tofali. Lakini vile vile kwa juu kuna nyumba za makazi ya watu, na juu ukiangalia kote huku yanaporomoka maji. Kwa hiyo ina maana hawa wote ni watu ambao wanatuharibia mazingira kwa kizazi hichi na kizazi kinachokuja. Sasa tunaomba tutoe neno kwanza, tuwakanye, ni marufuku kuendelea na hii kazi, lakini vile vile tunamwagiza mkurugenzi wa wilaya ya Meru Christopher Kazeri kwamba sasa ahakikishe kwamba swala hili analisimamia kwa 100% kwamba hapa uharibifu huu usiendelee tena. Lakini tuko na viongozi wa serikali, tuna mwenyekiti wa kitongoji hapa, tuna mwenyekiti wa kijiji, lakini tuna afisa mtendaji. Kwa hiyo vile vile afisa mtendaji, hili ni swala ambalo liko chini yako. Wakati mkurugenzi anakuja kushughulikia hili swala, tunataka tuone kwamba wewe umeshachukua nguvu gani. Lakini ikiwezekana, nataka tumwambie mkurugenzi alete greda kwa ajili ya kufukia maeneo, na kuna maeneo tumeyaona kule, kwa sababu hapa kuna mto unapita, lakini vile vile hawa wanachimba, na mbaya zaidi wanachimba na kufyatua tofali. Kwa hiyo sasa tunataka tumwambie kwamba jukumu letu kama jumuiya ya wazazi ni kuhakikisha kwamba mazingira yote yanaenda yakiwa salama kwa kizazi hivi, lakini na vizazi vinavyokuja.